Festival showcases different cultures from music, food, dressing and lifestyle. Tobias Chanji attended the event for this next report.
A typical Digo homestead. It features a main house, a small structure for medicinal activities, and another structure which serves as a latrine and bathroom.
Nyumba hii ni ya kulala, ndani kuna kitanda tukiita uriri, alafu na mkeka wake ni tandara au jamvi kama hili hapa. Nyumba hii ni ya tambiko ya Mdigo, wakati anaumwa, masikio hayasikii, macho hayaoni, amekwenda hospitali hata Aga Khan, amepigwa picha, hakuonekana ugonjwa. Twarudi nyuma, twaingia nyumba hii, twaita kifudu hiki. Kifudu hiki kuna mtu anaitwa Mbora, anakuja anakupiga maji, anakuogesha, anakunywesha, alafu hayo mambo yote, na kama huzai pia kwenu ukooni.
Over the years, the community also makes its own flour. Women use a hand mill, commonly referred to as kinu.
Hiki ni kitwangio, huu ni wa kutwangia, atwangiwa mahindi, alafu twaweka kwa jiwe pale, tunasaga, twatoa unga. Kitoka kwenye kutoa unga, twabadika chungu, twapika wali.
Sasa kitambo mambo yalikuwa ni haya.
Mambo yalikuwa ni haya, akina mababu zetu, manyanya, tumeinuka na sisi tuko wazee, kazi ni hii. Ukasage unga mpaka utimize chakula, ukatunde mboga, upike bwana ale.
Wewe hauli?
Pia nakula mimi, nyanya mtu nala.
The main house, which is relatively small, has a bed, kitchen, and even a small storage area. While here, we also sample what the Pemba community has to offer. The Pemba, who were recently given recognition as Kenyan citizens, are originally from Tanzania. They are heavily involved in the fishing industry.
Utamaduni wa Pemba, mgongo wa uchumi kabisa wa Pemba ni uvuvi. Na mtu yoyote akikwambia ni Mpemba na kama hawezi kupiga mbizi, huyo ni Mpemba feki. Sisi uvuvi ndio asili yetu, upigaji mbizi ndio mambo yetu, na hatuna haja ya kutumia gesi chini, tunatumia vichwa vyetu vikavu tu.
There is the Shirazi community from Lungalunga sub-county, also narrating about their culture. The big drum, for example, was used as a form of communication.
Na hili goma ambalo liko hapa tunaliita goma kuu. Maana ya goma kuu ni kwamba ni goma ambalo kwamba ndio linapeana taarifa ama linapeana habari wakati matukio yametukia. Mfano kuna harusi, mfano pengine kuna matanga, ama pengine kuna mkubwa yote anakuja katika eneo. Kwa hivyo kuna milio tofauti tofauti ndio ambayo inapigwa.
Wata is another community that is here to showcase their culture. They are well-known hunters and gatherers.
Utamaduni wetu tumekuja hapa kuonyesha kitamaduni chetu cha Kiwatha, kwa sababu sisi ni jamii ya Watha, jamii ya wawindaji wa zamani na kukata asali na kukula. Hiyo hatukuwa tukijua kulima, lakini saa hizi serikali imetuelezea mpaka tumekuwa sasa watoto wetu pia wanaelimika na tumekuwa sasa ndio tunaonyesha maonyesho yetu kama haya hapa.
According to Kwale CEC in charge of tourism and Governor Fatuma Achani, the participants came from 20 wards.
Tunatarajia zaidi ya watu 2,000 ambao ni makundi tofauti tofauti kutoka kaunti yetu ya Kwale. Hii inadhihirisha wazi kwamba tuko na culture ama tuko na tamaduni tofauti tofauti, tukianza na zile za Kiduruma, Wadigo, Washirazi, Waatha, Wakamba, Wataita. Yani tumejumulisha tamaduni zote. Hii tumeileta hapa ili wale watu, ile kizazi kipya pia kijue ni nini tulikuwa tunafanya kule kitambo.
Naam, leo tuko hapa ndani ya Kwale Cultural Center ambayo ni tamasha ya kuonesha utamaduni ambao uko ndani ya Kwale. Ni utamaduni wa kabila zote ambazo zinaishi ndani ya Kwale. Hii inaleta umoja wetu kama Wakwale. Kwa hivyo leo hii tunaonesha vile ambavyo Wakwale wanaishi. Kuna nyumba ambazo zinajengwa na kila kabila ambalo linaishi ndani ya kaunti hii, na pia kuna ngoma za kitamaduni, kuna vyakula vya kitamaduni ambavyo viko hapa. Kwa hivyo leo hii kama viongozi wa jimbo hili na wananchi wetu tumejumuika hapa Kwale Cultural Center ili kusherehekea utamaduni wetu na kuwauliza wageni na kila mtu aje Kwale, aje ajionee utamaduni wa Wakwale.
It's an event that excited the masses and will end on Thursday.
Tunafurahi Utamaduni wetu na kuulinda, kwa sababu unapolinda utamaduni unaongeza uchumi wa nchi.
It is a cultural event that has brought together more than 2,000 participants from 20 wards, not only to showcase the culture, but also as a way of promoting tourism in the county.